Miaka 5 ya utawala wa Yusuf Manji akiwa mwenyekiti wa klabu ya Yanga kuanzia mwaka 2012 mpaka alipo jihuzuru, kumbe aliwatesa Simba kwenye mafanikio ndani ya uwanja. Hali ilianza kuwa mbaya kwa Simba baada ya tajiri huyo kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa timu hiyo ya mitaa ya Twiga na Jangwani baada ya uchaguzi mdogo uliofanyika Julai 15 mwaka 2012. Maeneo ya matesa Simba usajili wa wachezaji. Yanga haikuwa na mchezo kwenye suala la usajili, kwani mara nyingi iliwanasa nyota wa kitaifa na kimataifa ambao Simba iliwataka au kuwamezea mate. Miongoni mwao alikuwa ni Beno Kakolanya ambaye akiwa Tanzania Prisons alidaiwa kutakiwa na Simba lakini akaangukiwa Yanga. Wengine ni beki Andrew Vincent Dante Mtibwa Sugar, Kiraka Mbuyu Twite, kiungo Haruna Niyonzima APR ya Rwanda na Deus Kaseke aliyekuwa Mbeya City. Mbali na hao, Yanga ilionekana kuwa na mbavu zaidi ya Simba kiasi cha kuwang'oa baadhi ya nyota muhimu ndani ya Simba akiwemo Kelvin Yondani aliyesajiliwa usiku Juni 6 mwaka 2012. Nyota wengine waliong'oka Simba na kujiunga na Yanga mara baada ya Yusuf Manji kuwa mwenyekiti wa klabu hiyo alikuwa ni Hassan Ramadhani Kesi na Juma Kaseja Tanzania Wani. Mafanikio ya Yusuf Manji katika ushiriki wa ligi kuu ndani ya Yanga yalikuwa hivi. Moto wa Yanga ulikuwa sio wa kitoto. Baada ya Simba kuondoka mikono mitupu kila msimu ndani ya miaka 5, klabu hiyo ilitoa ubingwa wa ligi mara 4 na moja ili kwenda kwa Azam FC. Hivyo katika miaka 5 ya Yusuf Manji akiwa mwenyekiti wa klabu ya Yanga, Simba haikuwahi kutoa ubingwa wa ligi kuu hata mara moja. Msimu wa mwaka 2012 na 13 Yanga ilitoa ubingwa wa ligi kuu mbele ya Simba kwenye mchezo wa mwisho mabao 2-0 na kufikisha pointi 60. Azam ilimaliza ya pili ikiwa na pointi 54 na kuiacha Simba kwenye nafasi ya tatu. Mwaka uliofuata 2013 2014 haukuwa mzuri kwa Yanga kwani Azam iliwavua ubingwa, ingawa Yanga ilimaliza kwenye nafasi ya pili ikiwa na pointi 56 na kuacha Simba wakimaliza msimu kwenye nafasi ya 4. Msimu wa mwaka 2014 na 15 Yanga ilitoa ubingwa tena kwa pointi 55 na kuwa taji la pili chini ya Manji na Simba kumaliza ikiwa na pointi 3, ikiwa ya tatu. Pointi 73 za msimu wa mwaka 2015 na 16 ziliitosha Yanga kuwa bingwa kwa mwaka wa pili, kipindi ambapo idadi ya timu za ligi kuu ziliongezeka kufikia 16. Awali zilishiriki timu 14. Msimu uliomalizika ulikuwa msimu wa mwisho kwa Manji. Klabu hiyo iliendeleza utawala wake ikitoa ubingwa wa tatu dhidi ya watani wao Simba. Utawala wa Yusuf Manji katika michuano ya kimataifa. Licha ya kutokufanya vizuri kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho, Yanga kwa kipindi hicho imekuwa ikipata tiketi ya mashindano hayo makubwa. Kwa kipindi hicho Simba imehangaika na kushindwa kushiriki. Mara ya mwisho kwa Simba kushiriki kimataifa ilikuwa msimu wa mwaka 2012 wakati ilipotolewa kwenye hatua ya mzunguko wa pili ya kombe la shirikisho ikitupwa nje na klabu ya Al Ahly Shandi ya Sudani kwa mikwaju ya penati baada ya matokeo ya jumla ya mabao 3-3. Wasikilize wadau wakizungumzia kuhusu uongozi wa Yusuf Manji ndani ya klabu ya Yanga kuanzia msimu wa mwaka 2012 ambapo alikuwa mwenyekiti wa klabu hiyo ya Yanga. Kwa nyakati tofauti tofauti, juzi na jana, wadau wa soka walizungumzia uongozi wa Manji na jinsi ilivyokuwa kwa mateso kwa Simba, ambapo nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa mwakani kuifunga mashindano ya kimataifa, ambapo kiungo wa zamani wa Yanga Credo Mwaipopo alimzungumzia Yusuf Manji, ambapo yeye aliweka wazi kuwa kiongozi huyo alikuwa na msaada mkubwa kwa klabu hiyo na hata mafanikio yaliyopatikana amehusika kwa kiasi kikubwa. Nyota mwingine wa zamani ambaye aliweza kumzungumzia Yusuf Manji katika utawala wa miaka 5 ya klabu ya Yanga alikuwa ni Ali Yusuf Tigana, ambaye yeye alisema ni muhimu kulitazama suala la kuondoka kwa Manji kwa namna tofauti, ambapo namnukuu alisema hivi: Manji alifanya mambo mengi makubwa kwa ajili ya manufaa ya klabu hiyo. Kwa aina ya kiongozi siyo kazi nyepesi kumpata mbadala wa Manji. Kinachotakiwa ni kujaribu kumpata mtu anayefaa. Yanga ilikuwa inahitaji kiongozi atakayepigania mafanikio, aingie na kutumia uwezo mkubwa wa maarifa na uwezo wa kifedha ili aweze kuisaidia timu hiyo. Aige kwa mafanikio ya Manji aliyetumia uwezo wa fedha kukamilisha usajili wa wachezaji wengi na wazuri, kuwalipa mishahara kwa muda na wakati mwingine kuisaidia klabu inapokwama, alisema Tigana. Nyota wa zamani wa Simba Ulimboka Mwakingwe yeye pia alikiri kuwa Manji alikuwa mtu muhimu ndani ya klabu ya Yanga na ndiye chachu ya mafanikio yote katika kipindi ambacho alikuwa klabuni hapo. Yeye alikiri hivyo. Mchezaji huyo anaitwa Ulimboka Mwakingwe ambaye yeye aliweza kuwa mmoja wa wachezaji ambao walifanya vizuri kabisa ndani ya klabu ya Simba. Ahadi za Manji kwa klabu ya Yanga. Tuzikumbuke zile ahadi za Yusuf Manji ndani ya klabu ya Yanga wakati anagombea kuwa mwenyekiti. Mwenyekiti aliweza katika ahadi zake aliweza kuahidi kubeba hasara yoyote inayojitokeza katika timu na kusema nembo ya klabu zote zitakuwa chini yake. Ambapo bodi ya wadhamini wa klabu ya Yanga chini ya Fatuma Karume kwa kipindi hicho na Francis Kifukwe wenyewe walilizia kumkodisha rasmi timu Yusuf Manji kwa kipindi cha miaka 10 kama alivyoomba kupitia mkutano wa dharura wa wanachama wa klabu hiyo uliofanyika Juni 11 mwaka 2016 kwenye ukumbi wa Diamond Jubilee Dar es Salaam. Lakini mbali na hayo, baadhi ya wanachama wa klabu ya Yanga waliweza kupinga ombi hilo wakiamini kwamba klabu ya Yanga inaenda kuuzwa. Kipindi hicho kulikuwa kuna pande mbili za klabu ya Yanga, Yanga asilia na Yanga kampuni, ambapo kwa upande wa Yanga kampuni ndio ulikuwa upande wa Yusuf Manji, lakini katika upande wa Yanga asilia ulikuwa ni upande wa kina Akilimali, ambapo wao mzee Akilimali watu wengi wanamkumbuka, ambapo wao waligoma kumwachia Yusuf Manji aweze kukodishwa klabu hiyo wakiamini kwamba pengine klabu hiyo ilikuwa inaenda kuuzwa. Jambo hilo liliweza kusababisha mkanganyiko mkubwa ndani ya klabu hiyo ya Yanga. Lakini baadaye, baada ya kuona mambo hayo hayawezi kufanikiwa ndani ya klabu ya Yanga, Yusuf Manji aliamua kuweza kujiondoa ndani ya klabu hiyo, ambapo kampuni ya Yanga asili pembeni kukiwa na kundi la Yanga Bomba, baadaye akageuka kuwa mfadhili wa kufanya mambo yaende kwa mpangilio sahihi, lakini mwisho akaamua kugombea kuwa mwenyekiti wa klabu ya Yanga. Manji aligombea mwaka 2012 baada ya Simba kuiangushia Yanga kipigo cha mabao 5-0 katika mechi ya Ligi Kuu Bara iliyopigwa Mei 5 kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Wakati akigombea kutangaza uwenyekiti, Manji alisema ameamua kurejesha umoja wa klabu ya Yanga baada ya kipigo hicho, ambapo aliamini kama klabu itaendelea kuwa katika hali ya taharuki basi kuna hofu ya mambo kuvurugika kabisa. Kwa miaka 4 aliyokuwa madarakani, Yanga ikabeba ubingwa wa bara mara tatu, mara moja ikabeba Azam FC na huo ukawa mwisho wa Simba kubeba ubingwa wa Ligi Kuu bara. Miaka yote minne Yanga ikashiriki michuano ya kimataifa, mwaka mmoja wa mwisho Yanga ikabeba ubingwa wa bara tena, na Simba angalau iliamkia kubeba ubingwa wa kombe la FA pekee, ikiwa imeonyesha matumaini ya kuamka upya. Wakati wa uongozi wa Manji hakuna ubishi kwamba umekuwa mafanikio makubwa huenda kuliko kiongozi mwingine yeyote. Kumbuka miaka 5 ubingwa mara 4 na kuweza kufika robo fainali ya kombe la shirikisho. Na hiyo ilikuwa ni kuhusiana na Yusufu Manji ambaye yeye alikuwa mmoja kati ya mabilionea ambao waliweza kuifanikisha klabu ya Yanga kuwa kwenye ubora mkubwa kwelikweli na kuwatesa wapinzani wao klabu ya Simba, ambapo mpaka leo hii hawatamsahau Yusuf Manji. Kwa sasa Yanga ipo mikononi salama mwa kampuni ya GSM, ambapo tayari imeshachukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sasa hivi inaongoza ligi, lakini pia bado ipo imeweza kufanikiwa kutinga katika hatua ya kombe la shirikisho kwa kuingia katika makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yusuf Manji anakumbukwa kwa mafanikio yake. GSM wanaendeleza ubora ndani ya klabu ya Yanga. Hao ni wananchi. Hiyo ni Kizamani Kisasa ndani ya Spoga Online.